Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Ningependa kushukuru Mungu ambaye ametuhifadhi hai, ametulinda, ametuwezesha na ni Mungu mwaminifu. Karibu tena zaidi, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo ningependa basi kukaribisha tupate kusoma neno lake Mwenyezi Mungu tukimshukuru. Najua katika hali zote tunahitaji kumpa shukrani huyo Mungu, tumwambie tu Bwana asante kwa yote ambaye anazidi kututendea. Si kwa sababu tumekuwa wema zaidi kuliko wengine wote, bali ni kwa mapenzi yake tu ametupa nafasi nyingine ya siku hii ya leo. Kwa hivyo karibu tuenende kwa pamoja, na kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Hakikisha kwamba haujakosa kusubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale hapa chini kuna comment section, na Mungu akutende wema. Naam. Niruhusu moja kwa moja tuingie katika andiko letu hii leo katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 17. Tusome kuanzia mstari wake wa 4. Of course nitasoma mstari wa 4 na 5 kwa ajili ya muda, niruhusu nitavuka mpaka mstari wa 8 hadi 11. Lakini kwa wakati wako unaweza soma hiyo chapter yote kwa ujumla ili upate habari zilizoko pale. Kumbuka basi ni habari kuhusiana na Daudi na Goliathi. Wakumbuka story ya Daudi na Goliathi. Kwa hivyo niruhusu tusome tu alafu tutapata kuendelea. Tutasoma kwa lugha ya Kiingereza. Naam. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 4. A champion named Goliath, who was from Gath, came out of the Philistine camp. His height was 6 cubits and a span. He had a bronze helmet on his head and wore a coat of scale armor of bronze weighing 5,000 shekels. Tuvuke hadi mstari wake wa 8 ambapo Biblia inasema kwamba Goliath stood and shouted to the ranks of Israel, "Why do you come out and line up for battle? Am I not a Philistine? And are you not the servants of Saul? Choose a man and let him come down to me." Verse 9. If he is able to fight and kill me, we will become your subjects. But if I overcome him and kill him, you will become our subjects and serve us. Verse 10. Then the Philistine said, "This day I defy the armies of Israel. Give me a man and let us fight each other." On hearing this, the Philistine words, Saul and all the Israelites were dismayed and terrified. Now, napoangalia pale, ukiangalia katika andiko hili, ni wakati ambapo Goliathi alitokea, na alipotokea akawa anatoa vitisho. Unajua Goliathi, kulingana basi, ukiangalia Biblia imetoa mpaka description ya Goliathi vile alivyokuwa, ni mtu ambaye ana mwili, mtu mnene, amevalia silaha. Ukisikia uzito tu wa mavazi yake, silaha ambayo ameibeba, unajua kweli huyu ni mtu mnene. Lakini basi amekuja akisema, badala mpange laini mkija vile ambavyo mnakuja, fanyeni hivi, chagueni mtu mmoja, ili basi isikuwe ni vita vya watu wengi. Chagueni mtu mmoja ambaye mnaamini na ni mkali kati yenu, ili akuja akabiliana na mimi, na huyo mtu akinishinda na aniue, basi sisi kama kabila tutawatumikia nyinyi ama kama taifa, lakini mimi nikimkabili na nimuue, basi nanyi pia mtatumikia sisi. So wakati Sauli alisikia hivyo pamoja na kikundi chake Waisraeli waliposikia hivyo, Biblia inasema kwamba akasikia uoga na akaogopa. Na unapoendelea kusoma pale mbele utapata kutambua kwamba kila wakati walikuwa wanajitokeza, kila wakati walikuwa wanakuja. Goliathi anakuja asubuhi, wanakaa pale. Kuna watu unajua, kuna vierere kidogo, nafikiria wanajichocha kidogo, ni kama wanaweza akamface, lakini wakimuona hivi baridi inaingia, wandugu anakaa. Kuna watu wanakuwa ikifika usiku anasema kesho sisi ni watu watumishi wa Mungu, lazima tushughulikie huyu Goliathi. Ikifika hiyo kesho, wakati kiongozi wao anasimama sasa, anasema ni nani ambaye nitatuma? Kila mmoja, ushaiona pahali ambapo unafika unauliza swali, alafu kila mmoja anaangalia chini, hataki kuangalia kwa sababu anaogopa utamchagua yeye. Kwa hivyo alikuwa anafika mahali, nafikiria hivyo. Kwa hivyo alikuwa anafika mahali wanaogopa mpaka Sauli hapa anajiuliza nitafanyaje?
Itakuwaje? Siku ndio hizi zimesonga, hali ndio hii, lakini wanashindwa itakuwaje? Siku baada ya nyingine, story ikawa ni hiyo. Na napoangalia napata kutambua kwamba katika maisha kuna vitu tusipovikabili havitabadilika. Kuna hali usipokabiliana nayo haitabadilika. Kama vile napomwangalia huyu Goliathi, napoangalia wakati ambapo Waisraeli wanakaa pale, pasipo hao kuchukua hatua, basi hali ingebaki hivyo. Maana ukiangalia siku baada ya nyingine walikuwa wanaamka wakiangalia, wakitaka mambo yabadilike, lakini hayabadiliki. Na ningependa kujuza wewe ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, labda kuna vitu umetamani maishani mwako vibadilike, labda kuna hali ambazo umetamani ziweze kubadilika. Maybe ni masuala ya kifedha, maybe ni masuala ya kikazi, maybe ni masuala ya kihuduma, kuna masuala mengi tu, lakini pasipo wewe kuchukua hatua, pasipo wewe kuact, you can't just sit and wait. Unangojea, unasema nataka vitu badilike. Na especially sisi walokole tunafika mahali tunasema I'm waiting upon the Lord, nangojea Bwana anitendee, nangojea Bwana aingilie kati. Yes, ataingilia kati, lakini usikae tu ukingojea vitu badilike, lakini kaa ukichukua hatua. Kama wewe ni mwanafunzi, usingoje tu nasema mimi naomba, naamini Mungu utapita mtihani. Hapana, omba ndio, si vibaya. Omba, because the fear of the Lord is the beginning of wisdom, is the beginning of knowledge. Lakini kando na kuomba, soma. Na usingoje tu utatajirika, unangoja tunasema mimi unajua sisi ni walokole, utajiri ni fedha na dhahabu ni mali yetu, ni vyote ni vyetu. Usingoje tukikaa hivyo. Na ngoja, lakini kaa pale ukisema kwamba ndio fedha na dhahabu of course ni vya Bwana na mimi ni wa Bwana, kwa hivyo vyote ni vyetu, lakini fanya hatua nyingine. Maana Biblia inasema vipi? Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo basi kile ambacho wastahili kufanya ni kwamba fanya kazi. Ndiposa hiyo kazi ambayo unafanya, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usikae tu. Kama Daudi hangefika mahali, maana ilibidi ili mambo yabadilike, Daudi ajitokeze ndiye aweze kupigana na Sauli na Goliathi, ndiye amshinde, ndiye apate kupokea ushindi, ndio wana wa Israeli, taifa la Mungu, wakapata kusherehekea amepata ushindi. Kwa hivyo ilibidi Daudi atokeze. Nawe pia katika maisha yako inabidi Daudi atokee. Na Daudi akitokea ni kwa nini? Kwa wewe kuchukua hatua, kwa wewe kuanza kusema wacha nifanye ukulima, kwa wewe kuanza kusema wacha nianze kufanya kazi ya biashara, kwa wewe kuanza kusema wacha nikuwe mwaminifu kazini, wacha nijitolee kwa huduma, nikae mwaminifu kwa huduma. Basi hapo ndipo Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Ndipo kile ambacho umetamani kitimie kitatimia. Usingoje tu unangoja vije kutimia, havitakuja tu kwa ubwete, bali tumtumainie Mungu, tumwamini Mungu, lakini pia tuchukue hatua. Ukasema maandiko kwamba faith plus action. Usingoje tu unasema nina imani pasipo matendo, hamna, hiyo imekufa, maandiko yanasema, bali tunahitaji kuwa na imani pamoja na matendo. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Usikae tu ukisubiri mambo yabadilike, bali chukua hatua na mambo hayo yatabadilika. Kila ambacho kimekuchosha maishani, kimekuchosha kwenye huduma, kimekuchosha popote pale ulipo, chukua hatua. Usikae tu eti yatabadilika yenyewe. Labda ni shetani anakuvamia, umeangalia umeona pattern fulani katika familia yenu, si wakati wa kukaa tu na kusema Mungu atatenda. Chukua hatua, piga magoti, omba kulingana na maandiko na Mungu atatenda. Kuna yeyote ambaye amefika mahali ameumizwa kwa hali yoyote, basi naye pia aombe na Mungu atatenda. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala. Nashukuru sana kuwa pamoja nawe, asante sana. Mungu akutende wema. Ni wapo basi ungependa tuweze kuomba kwa pamoja, nambari yangu ya simu ili tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na azidi kwa pamoja nawe, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umesubscribe, eh? Copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Nawapenda sana, make sure umesubscribe. Na nimalizie kwa kusema hivi, usingojee tu mambo yatendeke yenyewe, wasema kwamba you're waiting upon the Lord. Hapana, chukua hatua, usiache yabadilike yenyewe. VMM nawapenda sana, nasema bye bye. Subscribe, eh?